لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة، كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار، صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wasikilizaji, ndugu mnaotufuatilia katika kipindi chetu cha Faidika na Mawaidha, tukiwa katika miendelezo ya darsa zetu zinazoendelea katika kumbi zetu mbalimbali za Faidika na Mawaidha, tukiwa tunaelezea faida na fadla na khawasi za majina yake Allah tabaraka wa taala, kama vile alivyojisifu mwenyewe kwa kusema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ana majina matukufu, basi muombeni kwayo kupitia majina hayo. Leo tukiangalia jina jengine katika jina aliloitwa nalo Allah mtukufu, Al-Afuwu. Maana ya Al-Afuwu, almahi lisayiati man anaba ilayhi, yani ni mwenye kufuta madhambi kwa mwenye kumwelekea yeye. Allah mtukufu ndiye mwenye kufuta madhambi, man anaba ilaihi, kwa mwenye kurudi kwake kutaka toba, kutaka msamaha. Sasa jina hili ndugu zanguni Waislamu lina fadhila kubwa na lina faida kubwa katika maisha ya Muislamu kwa ujumla. Faida zake zipo kama tano. Faida ya kwanza wanasema, man akthara min dhikrihi al-afuwu afa Allahu anhu dhunubahu, kwamba atakayekithirisha kulitamka jina hili al-afuwu, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe kutokana na madhambi yake. Wa waffaqahu lil-a'mali saliha, na Mwenyezi Mungu atamuwafikisha kwa kufanya matendo mazuri. Leo ndugu zanguni Waislamu, tumekuwa ni wenye hasara katika kufanya matendo mazuri. Leo Waislamu tumejisahau katika kufanya ibada mbalimbali. Leo Waislamu tumesahau fadhila ambazo Mwenyezi Mungu ametuonesha sisi za dhahir na zisizokuwa za dhahir. Leo ni mangapi Allah tabaraka wa taala ametukirimu katika maisha yetu. Neema ya kuwa Muislamu tu, hii ni fadhila kubwa, Muislamu anafaa kushukuru siku zote. Neema ya kuona, neema ya kusikia, neema ya kuhisi, neema ya kunusa, hizi zote ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini japokuwa tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawekewa njia ambayo ni ya pekee ya kumuomba radhi, kutaka radhi kwake yeye Allah tabaraka wa Ta'ala, kumuomba msamaha Allah tabaraka wa Ta'ala. Naam, tunasema ya kwamba babu taubati maftuh madamati yani tunasema kwamba mlango wa toba uko wazi, madamati japokuwa bado roho zetu hazijafika katika koromeo, mlango wa toba upo wazi. Kwa hiyo tumewekewa silaha hii, tumewekewa msaada huu, tumewekewa tiba hii kwamba atakayetamka jina hili Al-Afu, atakapolitamka jina hili Al-Afu, ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake na kuwafikishwa katika kufanya yaliyokuwa mazuri. Kwa ajili hiyo wakasema man qaraa hadha al-ismu kal-awrad, atakayelisoma jina hili akalifanya kama vile uradi wake, akalifanya kama dhikr, akafanya kama utajo wa kumtaja Allah tabaraka wa taala, ila thalathati asabi', akalifanya kama uradi wa muda wa wiki 7, sara a'dauhu asdiqa, watakuwa wale maadui zake kuwa ni nini? Marafiki. Wale maadui watageuka kuwa ni marafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulitamka jina hili Al-Afu. Yani watarejea, wataweza kumuona ya kwamba mtu huyu kweli ni rafiki yetu. Lakini pia wanala sharaf fi mujtamaihi, na Mwenyezi Mungu atampa utukufu au atampa heshima katika jamii yake.
Kwa kulitamka jina hili tu Al-Afu. Angalia matunda ya jina hili Al-Afu. Lakini pia wakasema man kana khaifan madhuran falyukthir min hadha dhikr dhahaba alkhawf. Wanasema yule ambaye atakuwa na hofu na jambo fulani, atakuwa na wasiwasi na jambo fulani, atakuwa na tatizo katika nafsi yake kwamba anahisi jambo lile likimpata atapata adha kubwa, basi falyukthir min hadha dhikr, basi akithirishe kutamka utajo huu wa jina hili Al-Afu, dhahaba alkhawf. Mwenyezi Mungu ataiondoa hofu yake, ataondoa yale yanayomzonga katika nafsi yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo tuliyokuwa nayo, ndugu zanguni Waislamu. Lakini pia wakasema man qara'ahu 800 marra, atakayelisoma jina hili mara 800 kila siku, ila 41 yauman, kwa kuongeza siku 41, nala ni'man dhahiratan wa batina, atazipata neema za dhahiri na zilizokuwa sio za dhahiri, kwa maana ya kwamba Allah atamkunjulia mambo yake yaliyokuwa yamejificha na yale yaliyokuwa ya wazi. Allah ataanza kumuonesha matokeo, Allah mtukufu ataanza kumuonesha mafanikio yale ambayo alikuwa hayajui, basi ataweza kuyapata kama neema kwake yeye. Watukufu wa Islam, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukirimu, atupe daraja kupitia majina yake haya matukufu. Lakini pia akasema man kataba hadha alismu fi ghaslihi bima almatar, kwamba mtu atakayeliandika jina hili thumma ghasalahu bima'i almatar, kisha akanawa kwa maji ya mvua, yani yale maji ya mvua, kisha akanawa katika yale maji ya mvua, thumma saqa mudmanul khamr taba man sharibaha insha Allah. Kwamba wanasema hii ni dawa pia ya wale ambao wamekithirisha kunywa ulevi wa pombe, kwamba mtu amekuwa ni Concord, mtu amekuwa ni mlevi wa kunywa pombe, analewa, ameshanadiwa, ameshaelezwa, ameitwa, ameonywa, lakini hakukatazika na wala hakuonyeka. Basi tiba ni ya kumwombea dua mtu huyu kwa kutumia jina hili, kwamba jina hili liandikwe katika kitu, alafu kitu kile imaliwe ni karatasi, kisha kitu kile kiwekwe katika maji ambayo yatakuwa ni ya mvua, na hii ifanywe kuwa ni tiba ya kunywa yule mtu ambaye ni nini? Ni mudminul khamr, yani mtu mwenye kunywa pombe. Basi taba man sharibaha insha Allah, atatubia mtu huyu mwenye kunywa pombe. Ikiwa tutakifanya kitendo hichi kwa ikhlas, basi itakuwa ni sababu ya yeye kubadilika na kumrejea Mola wake mtukufu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kupitia jina hili Al-Afu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum wa ja'ala mathwakum fil janna. Faidika na mawaidha mjini Kahama.